Awali kabisa ya yote, niweze kusema sisi kama Maroon Entertainment, kama alivyotangulia kusema Wilson, ni kampuni ya marketing lakini pia ni kampuni ya mambo ya event. Na hii naweza nikasema ni event yetu ya kwanza kubwa. Tumewahi kufanya event of course nyingine, lakini hii ni event sio tu ya kwanza kubwa ya kwetu, lakini event kubwa na ya muhimu sana kwa upande wetu sisi. Na kwa kupitia timu yangu naamini tuko vizuri kabisa kuhakikisha tunafanya kile ambacho tumekuwa tukiweka kwenye plan. Unitalent ni nini? Hii ni event ambayo inawahusu wanafunzi wa vyuo. Ni stage performance competition ambayo inawapa nafasi wanafunzi wa vyuo kuonyesha talenti zao. Imekuwa ikionekana kwamba wanafunzi wa vyuo wengi wanatamani sana kupata ajira, na kwa jinsi ilivyo wamekuwa liability kwa wazazi wao. Kupitia daraja hili la Unitalent, stage ya Unitalent inawapa nafasi kubwa wao sio tu kutegemea elimu walionayo, lakini kujumlisha vitu viwili sasa, elimu walionayo lakini pia talanta walizopatiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kutengeneza ajira zao binafsi, lakini pia wao wenyewe binafsi kuweza kuwasaidia watu wengine, kuwashika mkono kwenda kusonga mbele. Inaaminika kwamba watu wengi wamekuwa wana vipaji vingi majumbani mwao, lakini wengine wanakuwa na vipaji. Mwanafunzi wa chuo anakaa tu hostel, confidence inakuwa ndogo kuonyesha talanta yake. Kupitia stage ya Unitalent inawapa nafasi kubwa wao kuonyesha talenti zao. Tunaepuka ule mfumo wa kutumia zile kuta nne za darasa kuamini kwamba zile peke yake zinaweza zikakusaidia wewe kutoka kimaisha. Lakini basi kumbe unaweza kuwa na talenti yako, una GPA kubwa kabisa, distinction kabisa wengine, lakini mtu huyo ana talent anaweza kukaa nyumbani analalamika, kwa nini sipati ajira, sipati nini? Na ndio maana msemo wetu msimu huu wa Unitalent tunaamini kwamba kipaji chako kiwanda chako. Kupitia elimu ulionayo, kupitia talanta aliyokupa Mwenyezi Mungu, ni rahisi kabisa wewe kuchanganya hivyo viwili vyote na kufanikiwa kimaisha, kuwashika mkono ndugu zako, lakini pia na familia yako, lakini pia hata wewe mwenyewe uweze kusonga mbele. Mbele yenu hapa nisingependa niongee sana, niko na majaji wa event hii. Ukiangalia wametoka sehemu nyanja tofauti. Unaweza kuuliza labda G Nako na TID, unaweza kuona labda sehemu moja ya muziki, lakini ukichunguza sana background za hao watu wawili utagundua sawa ni sehemu moja, lakini wana tofauti kidogo. Hali kadhalika dada yangu hapa Rose yupo upande wa tamthilia na filamu. Na Unitalent sio kwamba inatoa nafasi kwa vipaji vya muziki labda na maigizo peke yake, ni daraja ambalo talenti mbalimbali. Lakini sisi kama Maroon Entertainment, inawezekana sisi tuongee zaidi kwenye masuala ya burudani, basi tunawapa fursa na watu wengine ambao wanaweza kuandaa matamasha kama haya, lakini sio tu yanakabidhi kwenye masuala ya entertainment na burudani, wakafanya pia, ili tuwape vijana wetu nafasi.
Personally nimefurahi sana kupata nafasi hii, nafikiri ni nafasi ya kipekee na nadhani hii ni platform nyingine kubwa kwa wanachuo, kwa sababu naamini kabisa wanachuo mara nyingi wamekuwa washiriki labda kwenye mashindano kama haya, wakati mwingine mashindano kama haya yakifanyika, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wako tight na shule, na muda mwingine wanaona kama labda inaweza kawa ni kitu ambacho kinawapotezea muda. Nafikiri Unitalent imekuja sasa ni specific kwa ajili yao na ni platform kubwa, na nafikiri wale wenye vipaji wajitokeze, muda wao umefika, waonyeshe kipaji chako, na kama kauli mbiu inavyosema, kipaji chako kiwanda chako. Tunakaribia kuanza nafikiri rasmi kabisa wiki inayoanza hapa Jumamosi. Sawa?
Ile msitu kwa Bagamoyo tutasuka.
Okay. Alhamisi tutakuwepo chuo cha Tasuba, na Jumamosi tutakuwepo hapa Life Park na Jumapili pia. Kwa hiyo tunatarajia mwitikio mkubwa. Karibuni sana. Mimi naitwa G Nako G Warawara The Kankara, jaji wa Unitalent.
Kuna mengi yanasema kwamba wanafunzi hawapati nafasi ya kuweza kuonyesha talent zao, lakini kupitia Unitalent ni platform nzuri ya wanafunzi wote wa vyuo kuweza kufika Unitalent na kuonyesha kipaji gani uko nacho. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, kipaji chako ni kiwanda chako, kwa maana ya kwamba tunaamini akitoka mtu mmoja, nyuma yake kuna watu wengi pia wanakuwa wametoka. Ukifanya mziki kama G Nako anapoenda kurekodi video zake, unakuta arekodi tu yeye, kuna watu wengine kibao wanaweza wakapata riziki zao kupitia mziki anaofanya, au mimi nikifanya movie, basi hata watu wengine wanaweza wakapata riziki zao kupitia movie. Basi tunaomba kutoa wito kwa wanafunzi wote wa vyuoni muweze kufika siku ya Alhamis. Tutakuwa Bagamoyo, Tasuba, chuo cha Tasuba. Tunapenda kutoa wito muweze kujitokeza kwa wingi, mtuonyeshe vipaji vyenu mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na nadhani pale utakuwa ndo mwanzo wenu.
Mohamed ni mmoja wa majaji katika kinyang'anyiro hichi cha University Talent Show. Sina mengi ya kusema, kama alivyoeleza G Nako hapa, kafafanua kabisa nafasi. Rose naye kafafanua kabisa. Mimi nafikiri labda nipige tu msumari wa mwisho. Hii event ni ya kipekee kabisa. Kwanza tunachukua brain na talent tunaziweka sehemu moja. Kama kipaji chako au elimu yako ni kiwanda, but this is your opportunity to show that. Tumekusanyika sisi na timu yetu kwa ujumla tukiwa na dhumuni moja, kwa sababu nimeshangaa sana mkurugenzi hapa, director amezungumza vitu vingi kwamba watu vipaji mbalimbali, lakini hakusema mshindi atachukua kiasi gani.
Kuna maswali lakini naviuliza.
Sasa nataka niwatie kabisa, niwatie chachu. Ni milioni 10 eh?
Yes.
Milioni 10 hii inampunguzia mzazi mzigo, kama sio hosteli eh? Watoto wanapata tabu sana, mara mtu anataka mawigi nini vitu kama hivi vyote vinakava kwenye bajeti ya hiyo. Mtu anasoma vizuri na kwa uhakika. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba university zote za Dar es Salaam, season hii ni season yenu. Jumamosi tuko hapa Life Park na Jumapili pia. Sisi hatuna noma. Hata kuna watu wengine wamekuja wanachora hapa, watu wengine wanapiga makofi, watu wengine wanapiga miluzi. It doesn't really matter. As long as umekuja kuonyesha nani kipaji chako, tutachanganua na tutakupa nafasi.
Kipengele cha kwanza, tunatumia mbinu gani kumfahamu huyu ni mwanafunzi wa chuo? Kwanza, awali ya yote kulikuwa kuna fomu ambazo fomu zile tumezisambaza kwenye vyuo mbalimbali. Hiyo pekee haitoshi kujua kama ni mwanafunzi au mwanafunzi, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaa chuo akajaza vile vile. Lakini kwenye fomu zile kuna sehemu ya kuandika registration number, chuo anachotoka pamoja na kozi anayosoma. Vitu vyote huwezi kama wewe mwanafunzi wa chuo ukadanganya registration number. Tutakujua, utakuja ya kwanza, ya pili, tutakujua tu mwisho wa siku. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, umeuliza kwa nini tumeamua kupelekea wanavyuo event hii. Vijana wengi najua hapa tumepita vyuo, sio? Chuoni mashindano mengi yanakuwepo mpira, utasikia basketball, utasikia sijui nini, netball, lakini ni mara chache sana, au ikitokea inakuwa ni stage ambazo zinakuwa ni kwenye chuo peke yake. Labda kwa mfano labda chuo fulani waandaa mashindano yao peke yao. Lakini kuwafanya intra college vyuo mbalimbali kupata stage moja ya wao kuonyesha talenti zao, sikumbuki kama ni mara nyingi imefanyika. Umeelewa? Lakini pia haya mashindano ambayo yanaandaliwa nje ya college yanakuwa yanajumuisha watu wote ambao pia wanachuo wanapata nafasi ya kwenda. Lakini tumegundua katika research ndogo tuliyofanya, wanafunzi wengi wanakuwa kama wanajisikia hawapo comfortable kwenda kushiriki mashindano ambayo
Angalia kamera mbele.
yanakuwa hayahusu wanachuo peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kutumia information hiyo ndogo tulionayo, tumeona ni vizuri sisi kuwapa stage wanafunzi wa chuo kabisa. Kwa sababu pia wao, watu wengi of course wanalalamika ajira bro, lakini ukiangalia watu wengi ambao wanalalamika swala zima la ajira, yani imekuwa kelele nyingi, hata ukisikia mimi nimesoma nimemaliza sina ajira, nimesoma nimemaliza sina ajira, watu wengi imekuwa hivyo. Sasa basi nyie ambao mmesoma, tunawahi mkiwa pale pale chuo. Umeelewa sijui? Tunawapa stage kwa sababu ajira, ukiangalia taasisi zilizopo Tanzania Ukiangalia sijui taasisi za serikali, taasisi za binafsi hazina uwezo wa ku-accommodate watu wote ambao wana graduate. Tanzania kila mwaka bro wana graduate watu zaidi ya 500,000. Taasisi zilizopo haziwezi kuwachukua watu wote. Sasa basi kama ni hivyo, sisi kama Maroon Entertainment tumeamua kuwapa nafasi wale wenye talent, una shule na una talent, uweze kuonyesha kipaji chako. Lakini swali lingine la tatu umeuliza kwamba yanakuja event nyingi, washindi wanashinda, lakini baada ya mashindano washindi wanakuwa kama vile hawana mwelekeo. Umesema hawana mwelekeo, lakini sitaki kusema hawana mwelekeo, lakini sisi kwanza nikwambie kitu kimoja. Achana tu na sisi kuandaa mashindano, lakini sisi pia tuna act kama incubator kulea hizi talent za hawa vijana kwenye market. Awali ya yote, wakati naanza kuzungumza kabisa, nilisema Maroon Entertainment sio tu kampuni ambayo inaandaa event, pia ni kampuni ya marketing. Unapokuwa na talent, lazima uweze kuiuza talent yako. Hicho ambacho unakifanya, wewe ni msanii, ni mwigizaji, ni mchoraji, fine, lakini umeshachora picha nzuri, umerekodi nyimbo nzuri, unaiuza vipi? Sisi Maroon Entertainment pia ni kampuni ya marketing. Nadhani kupitia hizo attribute zote nilizokueleza, unaona kabisa ni wazi tuna uwezo mkubwa wa kumchukua yule mtu na kumsaidia kumlinki kwenye market. Nadhani nimekujibu vizuri brother. Hatufanyi event yetu Dar es Salaam kwa sababu labda Maroon Entertainment ofisi zake zipo Dar es Salaam, hapana. Lakini tumeamua kuanza Dar es Salaam kwa sababu kila kitu kina mwanzo. Hii ni season 1, lakini season zinazokuja ni lazima, na tunaamini kabisa lazima tuende mkoani, kwa sababu tunataka kumpe fursa kila mwanafunzi wa chuo anaamini na talent, lazima apate nafasi ya kuonyesha talent yake. Lakini kwa season 1 tumeamua kuanza Dar es Salaam. Season zinazofuata brother, lazima tuende mikoa mingine. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 10, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Lakini pia hao washindi pia watapata pia faida nyingi za wao kushinda, kama hivyo kuwasaidia kuwalink kwenye market. Lakini pia kama nilivyosema awali, sisi tuna act kama incubator, kuwalelea vipaji vyao, kuhakikisha wanafika kule ambapo wao wanapataka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.